Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Uko nami Adamu Hussein. Na moja kwa moja tuelekee huko nchini Syria ambapo wanamgambo wa HTS huko Syria wanashambulia waandamanaji wanaolaani kuvunjiwa heshima eneo takatifu. Maandamano yamezuka kote nchini Syria kuhusiana na wanamgambo ambao wamevunjia heshima eneo takatifu la Waislamu wa madhehebu ya Alawi huko Aleppo, huku wanamgambo wenye silaha wa kundi la Hayat Tahrir al-Sham HTS wakiwafyatulia risasi waandamanaji. Makumi kwa maelfu ya wananchi wamemiminika katika mitaa huko Latakia, Tartus, Homs, Hama na Qardaha tangu siku ya Jumatano na kusababisha makabiliano makali baina yao na wanamgambo wa HTS. Waandamanaji walijitokeza baada ya kusambaza kwa video kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha moto ndani ya kaburi la Abu Abdullah al-Hussein al-Khasibi huko Aleppo, huku watu wenye silaha wakiingia ndani na kuwaua walinzi wa kaburi hilo, tukio ambalo limelaaniwa vikali na jamii ya Alawi ambao ni wachache nchini Syria. Kwa mujibu wa taarifa kutoka katika vyanzo vya ndani, maandamano hayo yalienea baada ya watu waliokuwa na silaha kuwafyatulia risasi waandamanaji hao huko Homs na kusababisha kifo cha mtu mmoja na wengine watano kujeruhiwa. Vurugu hizo ziliendelea katika mji wa pwani wa Tartus ambapo mapigano makali yalizuka kati ya wananchi na wanamgambo wa wanachama wa Wizara ya Mambo ya Ndani ya utawala wa HTS. Wizara mpya ya Mambo ya Ndani ya Syria imedai kwenye akaunti yake ya Telegram kwamba kanda za video za uharibifu wa kaburi hilo zilikuwa zimepitwa na wakati na zilihusiana na migogoro ya awali wakati wa kutwaliwa kwa Aleppo mwishoni mwa Novemba. Hata hivyo, matamshi haya hayajazima hasira za umma, kwani maelfu walikusanyika katika maandamano wakitaka hatua za kisheria zichukuliwe dhidi ya turathi zao za kidini. Maalawi wanazidi kuwa na wasiwasi juu ya uwezekano wa mashambulizi ya kulipiza kisasi dhidi ya jumuiya yao, na hii ni kutokana na hadhi yao kama kikundi cha kidini cha wachache na uhusiano wao wa kihistoria na familia ya Al-Assad ambayo ni ya Kialawi, ikiwa ni pamoja na rais aliondolewa madarakani Bashar al-Assad. Aidha, siku ya Jumanne, mamia ya waandamanaji waliandamana katika maeneo ya Kikristo ya Damascus kupinga kitendo cha kuchomwa moto kwa mti wa Christmas karibu na Hama nchini Syria. Viongozi wapya wa Syria wameahidi mara kwa mara kuwawajibisha wale wote waliohusika na uchafuzi huo wa maeneo matakatifu ya kidini, wakidai kwamba wataheshimu imani na haki za madhehebu na dini zote. Hali inasalia kuwa tete huku kukiwa na hatari ya kutokea kwa mapigano zaidi, huku hisia za kimadhehebu zikiendelea kukithiri sambamba na msukosuko wa kisiasa na mashinikizo kwa makundi ya waliokuwa wachache. Hata hivyo, taarifa zaidi zinaeleza kwamba wanajeshi waliokuwepo wakati wa utawala wa Bashar al-Assad waliwashambulia polisi ambao wakati huu ndio wenye mamlaka ndani ya HTS, na inadaiwa kwamba baadhi waliuawa na wengine wamejeruhiwa, na kwamba wanajeshi hao mpaka sasa hawakukamatwa na mamlaka za HTS ndani ya taifa hilo. Wachambuzi wa mambo wanasema kwamba haitakalika katika kipindi cha hivi karibuni kutokana na changamoto ambazo zilikuwepo tangu enzi za Assad, lakini pia ni nani wa kuziondoa changamoto hizo katika kipindi hiki cha utawala mpya wa HTS. Hilo ni jambo ambalo bado limebaki mikononi mwa HTS wenyewe pamoja na wale ambao wametoa msaada kwa namna moja ama nyingine kuwafadhili katika kupindua serikali ya Bashar al-Assad. Ikumbukwe kwamba baadhi ya wanajeshi wa al-Assad wakati wa utawala wake wamekimbilia nchini Syria na ni maelfu ya wanajeshi, na baadhi yao wamebaki ndani ya Syria. Hivyo haijulikani ni wao ambao wameanzisha mavuguvugu ndani ya Syria au ni nani ambao wameanzisha vuguvugu hilo la kupigana na utawala uliopo madarakani. Basi endelea kutufuatilia mtazamaji, bila shaka utazidi kufahamu mambo mengi kupitia The World News, nasi tutakuwa tukikujuza, utaweza kufahamu juu ya kile kinachotokea nchini Syria na kwingineko ulimwenguni. Naitwa Damu Hussein, usisahau kulike, usisahau kucomment na kusubscribe channel yetu hii.